Hakuna anga linalozuia maombi ya toba. Maombi yako yote yanaweza yakagonga pale yakarudi chini, lakini maombi ya toba hayawezi kugonga juu yakarudi chini.
Repentance. All your prayers, but the prayers of repentance will never not backfire.
Unaweza ukaamka usiku ukivunja na kuharibu na ukamaliza, umetoka jasho ukafikiri umeomba na maombi hayajaenda popote, kwa sababu wakuu wa anga wamezuia maombi yasipite. Lakini hakuna mtu atakayepiga magoti kwa kuinama na kusujudu na kutubu maombi yake yasipite.
No.
Heaven is so attention for repentance prayer. The moment you start to kneel down and say, Father, in the name of Jesus,
Unapoanza tu kupiga magoti kusema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja Bwana mbele zako
I come boldly before you and I humble my heart.
na nanyenyekeza moyo wangu.
I know about this sin.
Ninajua juu ya dhambi hii, ninajua juu ya shida hii katika familia yangu.
I know about this problem in our family. Tumekuwa tukifanya hivi na hivi.
We've been doing 1, 2, 3, 4.
Moyo wako ukaanza kufunguka.
And you open up your heart.
Unafunguka mbele za Mungu.
You open your heart before God.
Nakwambia hata mapepo hayasogelea hiyo maombi, maana ni wakati ambao Mungu yuko makini.
I'm telling you, if the demons can't come close these prayers, that is a point God is attentive.
Yes, Mungu anaweza akadharau maombi yote,
Ndio. God can ignore other prayer points, but can't despise the prayer of repentance.
lakini hawezi kudharau maombi ya toba. That's the secret I have to give you.
Ndio siri nataka nikupatie. Finish.
Kiwango cha juu cha mamlaka ya Mungu
The highest level of God's authority
ni uwezo wa Mungu kusamehe wanadamu.
is the ability of God to forgive men.
Yaani, kwa hiyo shetani amekunasa
So, Satan has trapped you.
na anajua kabisa ya kwamba hii uponi,
And he knows for sure this, you cannot come out safe.
na wewe umerudi kwa Mungu kwa njia ya toba
And you've come back to God through repentance
ili akusamehe na akutakase.
in order for God to forgive you and cleanse you.
Na yamkini Mungu naye alikuwa amekunyamazia.
And peradventure God was silent.
Na what God will do, he will forgive you so he can prove his highest authority.
Mungu atakachokifanya atakusamehe ili kwamba athibitishe. Unajua,
Tofauti ya shetani na Mungu ni nini? Ni msamaha.
the difference between God and Satan is that of forgiveness.
Shetani hana msamiati wa msamaha.
Satan has got no vocabulary of forgiveness.
Kama unabisha kamtumikia, utaniletea ushuhuda.
If you don't accept this, go and serve him.
Kajiunge tu kwenye mfalme za giza huko. Uchawi, tafuta watu wachawi. Achana na hivyo vibao huko barabarani, wengine ni matapeli. Pelekwa penyewe penye maagano ya kichawi. Join them. Alafu baadaye waambie, jamani, samahani nilikuwa nimekosea, naombeni mnisamee. Sitaki tena kuwatumikia. Kama Mungu atakusaidia, watakunywa damu yako na Yesu bado ni Bwana. Maana shetani hana msamaha.
Satan has got no forgiveness.
In the dictionary of Satan there is no forgiveness.
Katika kamusi ya shetani hakuna neno msamaha.
In dictionary of Satan there is no mercy.
Katika kamusi ya shetani hakuna neno rehema.
But kwenye dictionary ya Mungu wetu ni mwingi wa rehema.
But the dictionary of our God, there's a vocabulary full of grace.
Si tu mwenye rehema, is full of mercy.
Right.
It's a highest level of pride
Kiwango kikubwa kabisa cha kiburi
if you think God can never forgive you again.
kama unafikiri Mungu hawezi kusamehe dhambi zako.
Mimi sijui umefanya nini
I don't know what you have done.
cha kiwango gani,
I don't know of what level.
na nafsi yako inakuonyesha namna gani Mungu hawezi kukuachilia.
And I don't know how your heart show you God cannot forgive you.
It's a highest level of pride
Hicho ni kiwango kikubwa kabisa cha kiburi.
if you think that God can never forgive that sin.
Kama ukidhani kwamba Mungu hawezi kukusamehe dhambi hiyo,
Moyo wako umeharibika katika kiwango ambacho hujui kwamba Mungu ni wa rehema tena.
your heart is destroyed to the extent you don't know God is merciful.
Na kwa sababu hiyo utaendelea kuishi kwenye maisha hayo na adui atakuonea.
Because of that, you will continue to live in that sin and enemy will keep on pressing you.
Hebu mwambie jirani yako na unayenifuatilia online.